Sasa katika ulezi wa mkoa wa Dar es Salaam nikaambiwa kwamba kila kiongozi anasema nenda serikalini, nenda serikalini. Hakuna uchaguzi serikali iliwahi kupigiwa kura, kinapigiwa Chama cha Mapinduzi. Uliwahi kuona duniani kuna serikali inasimama ipigiwe kura? Chama ndio chenye dhamana, kinaomba ridhaa, kinapata kura, kinaunda serikali. Na lawama zozote zile haziwezi kutofautishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wito wangu, tuwasikilize wananchi. Kama ni mwenyekiti wa wilaya unaenda katika ofisi yako, tenga siku ya kuwasikiliza wananchi. Unaye DC unamwambia hawa, katibu anawaratibu, anawapeleka kwa DC. Anawapeleka kwa DC, ndio kamisa wetu, anajua hili la ardhi, hili la elimu, hili la hiki. Hivyo hivyo ngazi ya kata, ngazi ya tawi, tuwasikilize wananchi. Na mimi nataka niwaambie, kuonyesha imani hiyo, ingekuwa katika mtaa anaishi Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa na balozi wa CCM, unafikiri wananchi wangeenda kwa nani? Nauliza swali rahisi. Yaani mtaa anaokaa Mbowe ajitangaze yeye ni mwenyekiti wa Chadema na atokee mwenyekiti, atokee balozi wa CCM, wananchi watampa shida nani? Watampa balozi wa CCM kwa sababu ni wa chama tawala kinachotekeleza ilani. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana wote kwa pamoja tukazifanye ofisi zetu ziwe kimbilio. Lakini pia kwa watendaji wa serikali wanafanya kazi kubwa. Mimi miezi miwili iliyopita nilikuwa mkuu wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa lazima asikilize kero za wananchi. Hivyo hivyo na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wanafanya kazi kubwa nchi nzima. Niwaombe waongeze kasi. Kusikiliza ni jambo lingine, wananchi wanataka majawabu ya hizo kero. Tuwasikilize na kutoa majawabu ya hizo kero. Kwa hiyo kesho wakati naanza ziara, nimeelekeza kila nitakapofanya mkutano wa hadhara kutakuwa na dawati la kusikiliza wananchi kero zao, na nitatanguliza watu kuanzia saa 5 wawasikilize wananchi, kuratibu kero zao, ili tutakapoanza mkutano tuzitaje kero na njia ambazo zimeelekezwa katika kutatua kero hizo. Kwa hiyo wananchi tunawapenda sana, na ziara za katibu mkuu na mimi mwenyewe katika mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa na dawati la kuwasikiliza wananchi wetu, kwa sababu wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema Dar es Salaam ni mkoa mkubwa. Dar es Salaam hapa ni uso wa nchi. Dar es Salaam ni lango la uchumi. Dar es Salaam ndo kila kitu. Dar es Salaam ndo yenye idadi kubwa ya wananchi. Ni matarajio pia ya Chama cha Mapinduzi kwamba Dar es Salaam itoe kura za kutosha, tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tushinde kwa kishindo. Hakuna sababu yoyote ya sisi kupoteza serikali za mitaa. Hakuna sababu yoyote ya sisi kupoteza hata kata moja. Hakuna sababu yoyote ya sisi kupoteza jimbo hata moja. Hakuna sababu yoyote ya kuzuia Mama Samia kupata kura za kishindo. Kwa hiyo nawaomba tuianze safari ya ushindi ya mkoa wa Dar es Salaam leo rasmi. Kwa hiyo CCM haijakataa kuhusu katiba, ni namna tutakavyowashirikisha wadau na wananchi kupata hiyo katiba. CCM oye! Kwa hiyo kuna kila sababu za Watanzania kupima chama chenye dhamana ambacho kiliaminiwa na kimetekeleza na chama kisicho na wajibu kwa wananchi.
Ndio maana wale hawana wajibu, ajenda maandamano wapi na wapi, kwa sababu ni chama kisicho na wajibu kwa wananchi. Chama chenye wajibu kitashughulika na matatizo ya watu, na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wakati wananchi wanasubiri kuona vyama vya upinzani labda vikiimarika, lakini wanakatishwa tamaa na aina ya ajenda rahisi zisizo na mvuto na maslahi kwa wananchi, kuzurura na kuwatembeza wananchi kwa kitu gani? Kwa hiyo tunayo mengi ya kusema, lakini pia ni watu ambao yani yeye alituambia juzi Mbowe, na nukuu, sio maneno yangu, ukitaka chama cha mafisadi, chama cha kuiba kura, chama cha wala rushwa, jiunge Chadema. Alisema yeye, sikusema mimi. Nyie hamkusikia? Hamkuona hiyo clip? Wakati mwingine mtu muongo anaingiziwa na maneno ambayo kesho anataka kuaruka mwenyewe. Alisema ukitaka kujiunga na chama cha mafisadi, chama cha wala rushwa, chama cha kuiba kura, jiunge na Chadema. Alisema yeye. Na sisi tumeirekodi na tutaizungusha na tutaitumia kwamba hicho, kama mnahitaji rushwa nendeni Chadema. Na hilo limethibitishwa kwa sababu walisema wao wana hela chafu. Kwa hiyo hicho ni chama cha rushwa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuna kila sababu ya kuwashawishi wana CCM na wananchi kwa ujumla kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukipa kura zote za ndio katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuwashukuru wenye viti wetu wa halmashauri, madiwani na wabunge, mnafanya kazi kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana na serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Jambo la tatu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelezwa vizuri, utekelezaji umeelezwa, mambo yote ya maendeleo yanaonekana. Lakini niwaombe wana CCM, tutoke wote kwa pamoja kueleza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwaachie viongozi. Wewe kwenye mtaa wako kuna bomba linatoa maji, kuna sehemu darasa limejengwa, kuna zahanati. Hayo ni mambo ambayo wana CCM lazima tuyaeneze, wana CCM lazima tuyaseme. Na nitoe wito, kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, najua yanayofanyika, tujitahidi sana katika uchaguzi huu, tutoe taarifa za mapato na matumizi katika mikutano ile ya serikali za mitaa. Madiwani na wenyewe watoe taarifa za utekelezaji wa ilani, hivyo hivyo na wabunge, ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa wa pamoja, sio eti nasikia, eti na nimeambiwa. Hapana. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wote tueleze mafanikio yaliyofanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ili tushinde uchaguzi huu, lazima tuwapelekee wananchi wagombea wanaokubalika. Wananchi wanakiangalia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukienda wakati mwingine hata ukaenda tunasikia bwana, hapa mmeleta kila kitu, lakini mwenyekiti wetu hatumtaki.